Mwezi wa Januari unakuwa mwezi wa shughuli nyingi katika kalenda ya Ethiopia. Ni katika mwezi huu ambapo Wakristo nchini humo husherehekea sikukuu ya Krismasi wanaoiita Lidet au Gena. Lidet husherekewa tarehe 7 mwezi Januari kulingana na kalenda ya Julian ambayo Waethiopia hutumia, huku watu wengine wakitumia kalenda ya Gregorian. Na kwa kutumia kalenda hiyo basi, siku 12 baada ya sikukuu ya Krismasi, Waethiopia husherehekea sikukuu ya Timkat, ikiwa ni sikukuu ya kusherehekea kubatizwa kwa Yesu Kristo katika mto Yordani. Kulingana na kalenda ya Julian, sikukuu ya Timkat husherekewa kwa siku 3 kati ya tarehe 17 hadi 19. Dini ya Ukristo ndio kubwa zaidi nchini Ethiopia, ikiwa asilimia 43 ya Waethiopia ni Wakristo wa dhehebu la Orthodox. Katika siku ya pili ya sherehe hizo, watu huvalia mavazi meupe na kuhudhuria misa mwendo wa saa 1 asubuhi, na baada ya misa maji hubarikiwa, kisha waumini hujitosa majini wakifanya upya nadhiri walizoweka wakati wa ubatizo wao kwa kuiga ubatizo wa Yesu Kristo katika mto Yordani. Baada ya sherehe za siku hiyo, familia hukaa pamoja na kufurahia vyakula tofauti ikiwemo injera, kitoweo cha kuku kiitwacho dorowat na kunywa kahawa. Watu wengi hawakuhudhuria sherehe za mwaka huu kutokana na ukosefu wa usalama baada ya machafuko kati ya serikali na kundi la TPLF. Maureen Medza, Mwanzo TV.